Mzee, habari za uzima?
Kaa vizuri.
Amani ipo?
Ipo kabisa.
Nikupigia saluti au?
Haina.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Saidi Ngomango.
Saidi?
Ngomango.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Yaani lialia.
Lia lia. Yaani wewe hata ukifa sawa tu.
Familia yote Simba.
Yaani wewe Simba hatari.
Yaani Simba hatari.
Leo Simba unaingia uwanja.
Baba, mama Simba.
Baba, mama, hata watoto wako?
Simba. Simba kasoro mmoja tu ndio utopolo.
Yupi huyo?
Huyo mtoto wangu wa kike. Yeye utopolo asi.
Au mfano mama yake?
Hamna, mama yake Simba.
Sasa kachukua mapenzi kachukua wapi huyu?
Kwa mumewe.
Kumbe kaolewa.
Kaolewa.
Hapo sawa, maana unasema mtu ukiolewa basi anachokipenda mume anaipenda hicho hicho.
Ni sawa.
Akiwa jambazi sawa.
Ni kweli.
Akiwa mwizi sawa.
Ni kweli kabisa.
Hata mapenzi ya timu sawa.
Ni zake hizo.
Za kwake hizo.
Za kwake hizo.
Lakini siku akija nyumbani akivaa jezi ya Yanga na mtimua.
Haiwezi kumtimua kwa sababu utopolo. Yule hawezi kutimuliwa.
Sasa kavaa jezi ya Yanga.
Hawezi kutimuliwa. Hatuko hivyo.
Huu utopolo si hutaki?
Ila akifa akija jezi ya Yanga na mwambia tupilia mbali. Lakini akija mzima mwacha vae.
Mwache avae.
Mwacha vae.
Kwa hiyo huyo mwana wewe hujamtenga.
Nimemweka nafasi ya utopolo.
Yeye ni utopolo.
Yeye ni utopolo.
Leo Simba inaingia uwanjani kucheza na UsGendarmerie. Ni mchezo wa aina gani kwanza? Tegemee Simba leo kupata matokeo?
Mchezo ni mzuri, mchezo utafurahi. Yaani leo hata vilema leo atasimama.
Wewe bwana wewe.
Ni kweli.
Wewe nataka niambie mpira wa Simba leo umekuwa ni maneno ya kiupako.
Yaani leo wewe acha tu. Hata kipofu ataona.
Hata kipofu ataona.
Ataona leo.
Wewe bwana, mbona anaongea maneno mazito leo?
Yaani ukweli wa mambo, kwa sababu Simba sio Simba ile ambayo ilianza mwanzoni pale. Simba mwanzoni kweli ilikuwa hata sisi mashabiki tulikuwa tunaumia. Lakini Simba sasa hivi Ukraine. Ya ile Ukraine sasa hivi ite Ukraine.
Simba imekuwa Ukraine. Ukraine si ndio wanaoshambuliwa huko Urusi huko.
Hawaogopi kitu, bado wanaendelea.
Bado wanapambana tu.
Bado wanapambana tu.
Yaani haijalishi wanapigwa, haijalishi wanapigwa mabomu, lakini wao bado.
Yaani wao bado wanapambana na kaambia asitoke mtu hapa.
Kwa hiyo Simba umeifananisha na Ukraine.
Yaani leo ngangari.
Anaongea maneno mazito huyu bwana huyu. Kwa hiyo leo Simba itampiga mtu ngapi pale Taifa?
Leo 4. Umekosa kosa sana 5. Yaani umekosa kosa.
5.
Lakini 4 kama kawaida.
Mbona magoli mengi ya mzee mwenzangu?
Yaani kawaida ya Simba. Hata utopola anajua.
Hiyo ni kawaida ya Simba hii.
Akipigwa 4 anabadilisha timu, anaweka wengine. Akipigwa 3 anabadilisha timu, anaweka wengine.
Lakini Utopolo wanasema kwamba msimu uliopita walioingia katika michuano ya CAF Confederation kule CAF Champions League wamesema kwamba hawakujipanga, lakini timu hii kwa timu waliokuwa nao sasa hivi wao wamejipanga, yoyote yule aje.
Yaani leo baadhi zetu wamekuwa kama wanavyoona, mfano ukaenda kufunga ndoa. Ukaenda ukweni utapata mimba, ukija nyumbani kwako utapata mimba.
Hebu ninyoshe maelezo kwanza. Ukienda kwenu unapata mimba na huku unapata mimba.
Unapata mimba na ukija nyumbani kwako unapata mimba. Yaani mimba amezoea. Wale wenzetu wamezoea mimba.
Yanga sasa.
Ila kuzaa tu ndo shida.
Bwana, mashabiki wa Yanga, mimi sina kosa lolote na nyinyi bwana. Ni maneno ya mashabiki wa Simba hawa wanasema kwamba Yanga ni kama tu akienda ukweni anapata mimba, akirudi kwake anapata mimba. Haijalishi yeye yuko wapi. Kasoro ni kuzaa tu. Ni maneno ya shabiki wa Simba hapa katika tawi la Kwanyoka. Mkono wangu wa kushoto ninaye mtu mwingine hapa, mtu mzima dawa, mtu mzima safari yote, akiwepo mtu mzima basi safari hiyo itakuwa ni safari ya amani. Mzee wangu, habari za uzima?
Nzuri.
Shikamoo kwanza.
Na ipo.
Amani ipo? Wacha, shabiki wa timu gani? Mbona kama mtu wa Jangwani Jangwani hivi?
Mimi Simba.
Wewe ni Simba? Mbona kama umepoa poa hivi mzee wangu?
Sijapoa, sijapoa.
Ha? Mashabiki wa Simba wako vizuri kweli kweli, wanaamini kile ambacho leo kinachoenda kufanyika pale Benjamin. Wewe mbona kama vile umepoa poa? Ah, wewe Manara.
Manara ndio anayetafutiwa mafuta na vitu vingine apaka azwe ili asikatike.
Ili asikatike. Kwa Simba leo inaingia uwanjani. Leo wewe kwa uzee wako wewe huo, leo Simba itapata matokeo.
Matokeo yapo.
Matokeo lazima.
Lazima.
Hebu tupe neno lako la kiutu uzima. Simba leo inashinda goli ngapi?
Goli 4.
Goli 4. 40 hizo.
Ndio.
Ah, mzee wangu kweli?
Kweli.
Kwa Simba hii ya kuungaunga
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo ya mbovu.
hii mbovu, mpo nafasi ya pili kwenye ligi kuu.
Ndio.
Kwa tegemee Simba leo inapata matokeo.
Matokeo yapo.
Basi sawa.